Bana, najua kile ambacho kinaendelea kati ya mtu mzima Konde Boy na mzungumzia mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar, na mzungumzia CEO wa record label ya KMW pamoja na mwanadada Kajala, Kajala Frida, Kajala Masanja na majina mengine kibao. Sasa najua kinachoendelea. This time around tafulani limeweza kutokea kwa upande wa mwanadada Kajala kwa kile ambacho kinaendelea ku happen. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinaendelea ku happen, lakini mwisho wa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, tutabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi pia kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kama tutashajenga format ya media na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata hapa hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Bana, Kajala ameweza kuchezea povu zito kutoka kwa mashabiki wa Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo. Baada ya lile bango kuwa limeonekana ambalo linamuonyesha Kajala pamoja na Harmonize, afu limeandikwa Lovers, limeonekana mitaa ya Manyanya huko Kinondoni. Na kikubwa Harmonize pia ameweza kuandika ujumbe mrefu kumuomba Kajala waweze kurudiana, na kama maybe hujakutana na ujumbe huo, ni kwamba Harmonize kupitia katika Insta story ameshaandika jumbe tofauti tofauti, lakini moja kati ya ujumbe ambao umeuandika wa kwanza ni wa kumwomba msamaha Paula. Ujumbe mwingine ni wa kuomba kurudiana na mwanadada Kajala Frida au Kajala Masanja, lakini pia kuna ujumbe mwingine wa kuwataka waandishi wa habari au watu ambao wana peji za udaku wasiendelee kupost issue hii. Na tuanze na huu wa waandishi wa habari. I mean tuanze na huu wa kumuomba Paula msamaha. Alianza hivi: So sorry my daughter, I'm gonna be stupid if I die today without saying this, sorry for putting you in the very bad situation, special for your age. Anakuambia kwamba anamuomba msamaha Paula, anamwambia kwamba naomba unisamee kwa sababu nilikuwa katika wakati mbaya, most especially kwa umri wako. Anaendelea kumwambia kwamba I feel so bad as the father wa mtoto wa kike pia, I don't wanna go so deep to it cause it's so painful. Anakwambia anajisikia vibaya kwa kile ambacho alikifanya, lakini pia yeye kama baba wa mtoto pia wa kike anasema hawezi kulizungumzia zaidi kwa sababu linaumiza. Akaendelea kuandika hivi: Just know that I'm still proud of you. Keep making your mom proud. Still remember all the good memories we have been together as family. You've been calling pops. I'm so proud of who you be. May God protect you. I'm so sorry. Akaendelea kumwomba msamaha, anasema kwamba nakumbuka sana zile moment ambazo wewe na mama yako na sisi leo ambapo tulikuwa tunaishi, ulikuwa unaniita pops, lakini pia anazidi kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kukubariki na katika aso zako. Sasa kunazo jumbe nyingine tofauti tofauti nitakuja nikusogeze nazo baadaye, lakini ujumbe ambao nataka nikupitishe this time around ni ujumbe ambao mwanadada Kajala ameweza kuchezea povu zito kutoka kwa mashabiki wa muziki wa Harmonize baada ya yeye kujifanya hajaona bango. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mwanadada Kajala Frida aka Kajala Masanja ameandika caption ambayo inasomeka hivi: Be selfish with your time, energy and space. That is all. Anakwambia inabidi uwe mchoyo wa muda wako, lakini nguvu zako, lakini na nafasi pia. Afa akawa ameweka dressed by Adole Counter TZ, akaandika about last night, the lights, the night of culture by, akawa amewataja hao. Sasa baada ya kuwa ameandika hivyo, watu wengi wameweza kupita kwenye comment section na kuweza kumdondoshea comment. Huyu mwingine akasema sema chochote kuhusiana na bango, watizi tunateseka na bango. Huyu kaweka emoji za love, anafahamika kama Juma Lokole tu. Huyu kasema mimi ninajitolea kumteka Kajala mpaka eneo la tukio alione bango kwa nguvu. Huyu mwingine kasema binti Kajala unaonekana unaruka sana sarakasi kwa bedi, hadi umempa nini mtoto wa Kimakonde, mbona haelewi? Huyu mwingine kasema kwa hiyo hujaona bango au? Huyu mwingine kasema bango umeliona? Huyu mwingine kasema that's all kivipi? Huyu mwingine kasema Konde Boy anakosaje kurudi mahali pasafi kama hapa? Kiukweli uzuri wa nyumba ni chodu, patamu sana hapa. Huyu mwingine kasema kaweka emoji za kukubali. Huyu mwingine kasema mbona kama unatusema shemeji, nini tatizo? Huyu mwingine kasema comment ni nyingi. Huyu mwingine kasema Kama mimi ndo Konde ningeganda hapa. Huyu mwingine kasema atunaenda kuchoma bango mama Pau. Huyu mwingine kasema nasikia jana ulilala kwa Makonde. Huyu mwingine kasema kuna mtu anakutafuta huku amekuwekea kwenye bango. Huyu mwingine kasema ama wanakuhitaji kule urudishe penzi upya na uchole tena shingo. Huyu mwingine kaweka emoji za love. Hizo ni moja kati ya comment ambazo zimeruka kupitia katika ukurasa wa mwanadada Kajala Frida ambaye pia alikuwa ni mpenzi wa HARMONIZE, Hamonenga Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahali, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde na Music Worldwide. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, na maoni yako tutayafanyeje? Utanidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma, na kama ni mgeni maandishi na video bado utayaona ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makala ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa always tuna unlock yale mainfotainment yote makala ambayo yanafanyia poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. By the way, shout out kwa wanetu Kafas Nkolongo, Naima na Joe, Angelina Kasembe, lakini watu wengi kutoka ndani ya mipaka ya 254 pamoja na mipaka ya 255 Bongo Tanzania pia mmekuwa mkishow love. Sisi tuna appreciate ile love ambayo mmekuwa mkishow, nafasi tunakuwa feel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata. Bana, tunatoa shout out nyingi kwa watu ambao mmekuwa mkishow love now and then, mmekuwa mkituonyesha upendo wa dhati kwa kile kitu ambacho tunakifanya, na hiyo inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic pia. Kikubwa pia as I promised you before ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal pia ameandika ujumbe wa kumwomba msamaha mwanadada Kajala. Amesema Frida, take me back, I'm sorry. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal. Na this time around tunategemea kwamba wataweza kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na huenda mapenzi yao yataweza kuendelea. Kwa hiyo nategemea kwamba utakuwa na maoni yako utanidoropshia kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati wote ambao mmeweza kutisha kinoma noma. In case you don't know, ngoma ya Jeshi ambayo inafahamika kama Balesa, moja kati ya ngoma ambayo ilitoka tarehe 10 na mosi mwezi Machi mwaka 2022. Ni ngoma ambayo inazidi kufanya poa this time around katika mitandao ya kijamii, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma hii mpaka nazama mitamboni ina takriban watazamaji milioni 4.6 kwa kumaliza siku 7 katika mtandao wa YouTube. Likes zaidi ya 25,000 zimeweza kuidondokea, lakini pia imepandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima HARMONIZE ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3, huku comments zaidi ya 3,100 zikiwa zimeidondokea kupitia katika YouTube. Kwa hiyo tusisahau kwenda kuistream. Agana no more sabarara kanisa do thinking ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.